Zako. Oscar Sudi ni yule Mungu ambaye aliingia ndani mwake, Mungu akamuongelesha, akaona amsaidie. Hakuna agreement tumeweka na Oscar Sudi ya kwamba tuingie kwa serikali. Na mimi kama Nuru Okanga niko upinzani. Mtu asikudanganya hata kidogo, na hata ukinunuliwa unanunuliwa na 1.3. Si walete pesa ya maana ile hata naweza kula na watu na nikule maisha yangu yote.
Pesa ngapi?
So mimi kama Nuru Okanga, Oscar Sudi alinipea tu zawadi ya nyumba.
Ni pesa ngapi unaweza nunuliwa na?
Mimi wananchi ndio wanaweza ninunua, kwa sababu mimi niko behind wananchi, siko behind government, niko behind wananchi. Ile maisha wananchi wanapitia ndio tunakaa hapo tusukumane. Lazima katiba yetu ya Kenya inaruhusu kuwa na opposition, lazima serikali ikuwe na opposition ikuwe, ndio tuwasukume wafanye kazi. Tukiingia sisi wote huko, basi itaonekana serikali haitakuwa na ile mchecheto ya kufanya kazi. Mimi kama Nuru Okanga najua Wakenya ya kwamba mimi niko imara na niko upinzani na nitasimama kidete. Yeah.
Na wale CS wapya wenye wamejiunga na serikali kutoka ODM, wewe kama mwanasiasa unadhani kuna kazi wanafanya na ni mabadiliko gani wamefanya tangu waingie? Kazi yao unaweza itaja?
Mimi naweza sema ya kwamba wakati hao masiasa wameingia kwa serikali, wamepewa kazi, hawajamaliza hata miezi 3 ama wengine wamemaliza mwezi mmoja, naweza sema hivyo. Na unajua ukiingia mahali lazima uangalie, unajua ya kwamba hizo maofisi zilikuwa na watu na kulikuwa na corruption ambayo ilikuwa inafanyika. So mimi kwa wale masiasa ambao walipewa kazi, Mbadi, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na Oparanya na hao watu wanne wa Azimio, mimi naweza sema ya kwamba wacha tuwapee muda. Mimi naweza wapea muda mimi mpaka Januari ndio naweza ongea mambo yao, lakini saa hii nikiongea nitakuwa nadanganya Kenya, na sipendi nidanganye wa Kenya, niseme wajafanya kazi na pengine kufikia Januari watakuwa wameperform, you never know. So mimi naweza wapea nafasi venye Ruto amewapea mandate ya kufanyia Wakenya kazi. Jukumu yao ni wapambane watufanyie kazi, lakini kama wataenda huko kulala, mimi kama Nuru Okanga nitapiga kengele niseme ya kwamba wao watu walikuwa nje, walikuwa wanaongea hivi na hivi na hivi, wameingia ndani wanafanya hii na hii na hii. So jukumu yangu ni kuhakikisha kwamba in Januari, tukiingia Januari nitakuwa nimewamonitor wote, kama kila mtu na ile kazi alipewa, nitakuwa naangalia maisha inaenda aje na kila kitu itakuwa sawa.
Tumeona juzi president alikuwa na kwa ile ibada ya China. Wewe kama mwanasiasa unaonaje safari na ina faida gani kwa wananchi wa kawaida?
Mimi naweza sema ya kwamba safari ya Ruto na Raila Odinga kwenda China, mimi kwanza nataka niseme hivi ya kwamba mambo ya kukopa katika nchi yetu ya Kenya sio mzuri, hatutaki, kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko na deni kubwa na hatutaki tena tuongeze deni nyingine.
Nilete watu ni wavuruge sahi. We, rudini kwa bunge ama nilete watu wavuruge. Dakika moja uone hapa sahi.
Tunataka nchi yetu, ile kitu Ruto anafaa afanye, aangalie corruption iko katika nchi yetu ya Kenya 90%. Aangalie azibi hizo mashimo, pesa zipatikane zifanye kazi hapa Kenya. Na kuna watu wanaiba pesa wanaenda wanaloku nje, ambapo unaona mtu kama ako na 4 billion kwa akaunti yake na kuna mtu ana 10 bob kwa M-Pesa. Unaona hapo kuna sisi tunafanya kazi kulipia watu madeni ambao wako kwa raha. So.